Matokeo yake. Kwa nini nilikuwa nang'ang'ania ndio isha.
Sasa yule jamaa aliyeipata yule bibi hatumkaribishi naye hiyo tarehe 24.
Eh bana, yule jamaa wangu yule kwa Dodoma yule nakikuwa namshukuru sana yule. Kwa sababu alishikana vizuri na Onesmo kuhakikisha kofia inapatikana. Na kiukweli kofia hii watu wasiokazana ya mbele haina hata mbele wani. Msiokazana kwa hela nyingi hata sianoe hela nyingi wani. Lakini sasa unajua wakati niko South Africa nilihangaika sana kutafuta kofia za kufunga. Kofia nyingi zilivyo zinakuwa zina za vitundu kama hiyo.
Zinaacha wazi.
Sasa mimi nilizunguka katika mall South Africa karibu mall yote. Nilipata kofia hii ambayo ni hii. Ilikuwa kichwa changu, mimi mamangu anataka kichwa na kichwa kikubwa, kiona kama kidogo lakini kikubwa kidogo. Sasa kofia mimi ninapata tabu. Sikija zingine zinakuwa ndogo, zingine zinakuwa kubwa sana.
Kupata size.
Size yangu mimi kuna size fulani special. Sasa nilipobahatika kuipata hii, nimehangaika, nafika Dodoma imeibiwa. Haiwezekani, sasa mtu uvurugike. Kwa mpaka niliposafiri tena nilipoenda Marekani ndo nimezikusanya zingine. Sasa kipindi kile nilikuwa sijasafiri shehe. Alikuwa na mambo mengi, mfano wake ndo huu.
Ilikuwa one piece tu.
Sasa hapa kwenye Serengeti ningevaa nini shehe wangu?
Kwa hiyo mimi nadhani Onesmo yule jamaa inabidi amcheki yule. Tuwepo naye kwenye hadhi ya juu.
Ndio.
Sawa, waandishi wa habari, tanyosha mkono real quick, chap chap, CB tuendelee. Karibu. Utajitambulisha, unaitwa nani, kutoka media ipi? Twende straight kwenye point, chap chap.
Naitwa Sarafina Jerry kutoka Rick Media. Kwanza kabisa Diamond Platnumz, hongera kwa ushirikiano huo mkubwa.
Nashukuru. Nashukuru.
Lakini pia na maswali kama manne ya chap chap. Sasa sijui niulize yote alafu atajibu yote au niulize.
Karibu. Karibu.
So la kwanza kabisa umezungumzia
Kama kuna wasanii ambao pia wana nafasi wanapata kufungua media wafungue. Unajua wasanii lazima sisi kizazi chetu tubadilishe mtazamo. Tutoke katika mtazamo wa kwamba usanii eti ni watu wahuni ni nini. Sisi tu wasanii ni uwekezaji. Usanii ni maendeleo. Usanii unaweza kuisaidia taifa. Wasanii unaweza kunyanyua watu. Wasanii ni figa ambayo siongei, I'm not bragging, ila mimi figa yangu ukiingia sehemu mimi na kofia mbili. Kuna sehemu naweza nikaja kama Diamond, kuna sehemu nikija kama mkurugenzi. Wewe mwenyewe masuala ya Diamond huwezi kuniletea. Unaweza kuuliza kama hapa kaja kama mkurugenzi. Kwa sisi wasanii tunataka pia waonekane hivyo. Tusionekane kama eti ni watu fulani ambao tu vichochoroni yani unajua hivyo. Kwa hiyo wasanii sio tu kwenye media, kwenye biashara mbalimbali, huu ni wakati wetu. Lazima tuutumie, tuache alama. Unajua kwenye muziki hauwezi kubaki kwa kuimba tu. Ashumi sasa ningekuwa nategemea tu kuimba. Kwa mimi nitaweza kuzungumza kwa mambo mengi, ukitaja media, taja wasanii. Huu mwaka nafungua vitu vingi sana. Nafungua vitu vingi sana. Hapa ni wadokezi, yani nafungua biashara nyingi sana zinafunguka mwaka huu. Biashara lukuki. Kwa na washauri na wasanii pia wenzangu, sio tu media, mwenye nafasi ya kufanya media afanye. Na watu wengine sometimes watakwambia oh, eti biashara ile ikashirikiana na mtu. Sasa biashara za mshirikiana ndio maana inaitwa company. Yani company, neno company limetokana kama hii gengi yangu, yani company yangu. Kwa hiyo wasanii sisi tuna vitu vingi. Kuna watu tofauti tofauti wadau. Angalia una invest nini, yana invest nini. Ndio maana sheria Tanzania haitaki mtu peke yako katika kampuni. Ukitaka utamweka mamako au nani, lakini partner na watu, fanya biashara fulani. Tusiwe sisi ni kizazi ambacho kesho na kesho kutwa imetokea kwa bahati mbaya tunaumwa, tunabidi sasa tuanze kuwasumbua watu watuchangie, au tumefariki kuwasumbua watu. At least na sisi tuache alama tulivyovifanya vimewasaidia vizazi vingine. Mimi ndio tamanio langu hilo. Kwa naamini kwa wasanii tunaweza.
Alright, so tunaendelea bado na maswali. Tuna maswali kama okay, karibu.
Okay, kwanza hongera kwa Diamond.
Nashukuru.
Mimi ni Thomas Savage kutoka.
Tuwe proud kama sisi wa Tanzania. Sio kila msanii wa East Africa anaweza kwenda kujaza viwanja katika Afrika. No, hakuna. Sisi tumefanya kwa ukubwa sana wa Tanzania, yani sio nchi, si utaniambia mimi nchi gani Afrika. Yani unipeke. Sasa hivi kama sio Suriname natakiwa niende, natakiwa kwenda Dubai. Sisi tumefanya show Dubai uwanja show. Show yangu mwisho Dubai, watu Dubai pale unajua, watu Dubai wanapaota unajua. Lakini Dubai pale uwanjani show tunafanya sisi kama Watanzania. Kwa hiyo tupo katika nafasi nzuri, tunajua watu wana shauku kubwa, wanatakiwa tusupport, sio tu mimi peke yangu, wasupport wasanii wote. Ila mimi naamini mwaka huu kwa nyimbo nilizosikia, mikakati nilizosikia. Sasa kama mtu kama Rayvanny, unamwona anazunguka nchi tofauti tofauti, watu wanatengeneza network. Sasa kwa bahati mbaya Kwa nchi yetu sisi watu wetu wengi hawako nje. Kwa hiyo unapoenda Mtanzania lazima ujipendekeze kwa waliokuwa kule. Kumbuka sio mataifa yako. Wenzetu wakifika kule wanapokelewa na watu wao, na watu wao kule ni wako katika decision makers. Sisi watu wetu wapo katika decision making hawapo. Kwa hiyo tunaelewa watu wana shauku, waandishi wa habari wanatamani tufike hatua fulani kwa sababu mnatupenda, ila mwaka huu hizo hatua tunazifika. Hata kama tukifika wenzetu watakuwa kwenye 100, sisi tupo kwenye 80 au 90, ila kuzifika tunazifika shehe. Ndio.
So swali lingine hapo unazungumzia kupeleka muziki nje na tunashirikiana wote wasanii kwa pamoja.
Yes. Yes. Yes.
Lakini pia juzi kati nafikiri hii itakuwa ni mara ya kwanza kushiriki story.
Afu uligusia collab kidogo samahani. Naomba nini? Mimi na collab, unajua collab za kimataifa hazitokagi tu. Mimi na nyimbo na watu wengi. Za Kimarekani ninazo nyingi, sikudanganyi, nazo nyingi sana. Nazo yani nadhani tangu anajua. Alafu mimi sipendaji tu nyimbo kika ushasema. Unaposema watu wanakuwa na shauku au yani kuna namna, kuna vibe unaziharibu. Kwa watu wajue kabisa kama ngoma za Kimarekani na sasa hivi ilivyo, yani Wamarekani wenyewe sasa hivi wanapenda kufanya nyimbo na Afrika. Kwa hiyo Marekani kufanya nyimbo na Mwafrika, yani sisi Waafrika sasa hivi tunaonekana dili yani. Kwa hiyo Marekani kufanya nyimbo na Mwafrika sasa hivi, wale ndugu zetu wa West lazima tukubali wametusaidia kubadilisha huo mtazamo. Kwa tunaposema fulani akitangulia akifanikiwa, so we hate, anafungua njia. West Africans wamesaidia sasa hivi Wamarekani wanaheshimu sana Waafrika. Sasa inategemea wewe Mwafrika una nguvu kiasi gani. Mimi nikimpandia msanii wote DM, wewe ukichunguza page yangu imekaa kimkakati sasa, siposti vitu hivyo Instagram. Nimekupostia tu mandege, mashow, nikikudm lazima utetemeke. Kama hey, Platnumz, mishuzi. Tuma nyimbo lazima ufanye. Yaani nina manyimbo ndani lakini lazima nipange mkakati. Alafu kwa bahati mbaya nyimbo za international very expensive. Nilikuwa shoot video Marekani juzi 190 something dola laki na tisini na kitu video moja. Sasa ukisema laki na tisini, haujasafiri, haujalala, haujafanya nini, unazungumzia more zaidi ya milioni 500, 600 kasoro. Kwa soko la huko kwanza halitaki ubaili. Na sio tu ubaili, uwe nayo. Maana unaweza kwa ubaili una ila hela huna. Kwa sasa watu wasichange, tutakutana huko mwambani.
Alright. Tunaenda kwa maswali nadhani yameisha, tupe nafasi kwa
So nile swali moja hilo Tambwe.
Alikuwa na mawili ya mwisho.
Okay.
So nilitaka tuzungumzie hapo kwenye kuleta amani kwenye game. Wewe ulizungumza hata kwenye baadhi ya nyimbo zako umezungumza kwamba sasa hivi mambo ya ubeef ni utoto, tunataka amani kwenye game na game iendelee. Juzi kati Harmonize pia alisema kwamba tushajaribu kufanya kama tunachukizana, haijaleta mantiki yoyote kwenye game. Acha tujaribu upendo, labda utaleta tofauti, utaleta mafanikio. Tuliona moment yako na Harmonize alikufuata akakupa mkono. Ile inaashiria upendo pia. Nataka kujua ile moment ambayo alikuwa anakuja Harmonize kwako, ulijua kwamba anachokuja kukifanya ni kutafuta amani au ulikuwa unawaza nini muda huo? Lakini pia kama tukileta amani kwenye game, do you think tutaenda international zaidi au tutapoteza ule ushindani ambao unaleta chachu ya kwenda international?
Kwa kwanza amani, unajua kitu ambacho kilikuwa kinakosewa, watu wanafanya vitu pesa. Yaani ushindani lazima utakuwepo tu. Hata mpendani, unaona pale Wasafi wale wote wanangu pale, lakini na wote tunapendana pale, lakini kila mtu ana jukumu la kuhakikisha anapotoa kazi yake inafanya vizuri. Sasa tunataka ushindani uliokuwa chanya, sio ushindani wa vita. Wenzetu wa Nigeria wanatengeneza ushindani wa chanya, yani kila mtu atoe goma lake liiti, ikikodisha ndege na kodisha ndege. Sasa ushindani wa kutukania wazazi na nini, hiyo na kwa sasa haipendezi, chuki kabisa, mama atakutana na yeye, mambo ya kizamani yashapita na wakati. Lakini tunataka chachu na ushindani wa kimaendeleo, ambapo wakati mwingine tunaona kabisa mission ile tufanikiwe, lazima tufanye nyimbo pamoja, lazima tufanye hivi. Tunataka vitu hivyo kwa sababu kwa Nigeria wenzetu kinachofanya wao wawe katika ushindani ni kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Sasa kufanya vizuri kule automatically watu wanazungumza hivyo. Sasa hutaki kuketch, ndio maana unaweza kuona bana sometimes akaongea vitu vibaya kweli kweli kuhusiana na mashabiki wa Wizkid na bado kuona kwa Wizkid wanafanya. Ili inatokea mnapofanya vizuri. Sasa nadhani mwanzo watu walikuwa wanachukua tofauti. Kingine mimi nitakwambia ukweli, kwa yoyote ambaye yeye kukaa karibu na mimi atakuwa na story nyingi sana. Atakuwa na mawazo mengi kwa sababu mimi sijibu. Kwa mtu ataongea Diamond kanifanya hivi na hivi, mimi sikujibu, ishe sina huo muda. Mwenye akili hatuamini, aliyekuwa hana akili ataamini. Sina muda kuja kujibizana na mtu. Kwa hiyo watu wanaongea. Sasa hapa katikati nimesikia watu wengi.
Kaka, madada, wana kila mtu anasema chake. Lakini mtu alopata bahati ya kukaa karibu na mimi hawezi kusema, yani hata akienda kuongea kitu ataongea kwa sababu tu ya trend labda, lakini sio kutoka moyoni mwake kusema mimi nimemfanya mtu ubaya. Mimi sina huo muda. Kwa hiyo mimi wasanii wangu wote niliwahi kuwatoa, niliwahi kufanya nao kazi na kuthibitishia, ukimwona mtu ameenda kuongea kitu negative kuhusiana na mimi, labda tu ana mkakati fulani, lakini moyoni mwake hawezi kuwa nao. Yaani yeye moyoni mwake yeye ukimpekenyua hapa mtu hawezi. Kwa mimi naishi na watu vizuri sana. Binadamu siwezi kusema nimekamilika na makosa, ila makosa yangu ukinipima na mazuri namfanyia mtu, yani ni way tofauti kabisa. Kwa hiyo hawa wasanii Hamo, Ray, sijui nani, hao wote mimi ni sasa mimi naitaga wanangu. Kama juzi uliona imetoka chat ya Spotify nikaandika Simba na wanaye. Hata itokee kitu gani, mimi moyoni mwangu, mimi bado mimi ni wa kwangu. Anakwenda kufanya vizuri Rayvanny, anakwenda kufanya vizuri Harmonize, anakwenda kufanya vizuri sijui Mbosso, Zuchu, sijui Lava Lava, sijui nani. Katika credit zile zitakazoenda, ila mimi lazima zinanidondokea, nimechill zangu home nimekaa namna hii. Alitolewa na fulani yule. Yaani mimi kijiji bado ninacho. Kwa hiyo the more anafanya vizuri. Mimi nashukuru alikuja siku zile pata pale tukazungumza vizuri na tukatoka pamoja pale. Kwa hiyo namshukuru. Unajua tu mimi kwenye side yangu mimi nyimbo lazima zitashindana tu, lakini haina haja nyinyi sasa mkatazama, yani mambo ya kishamba, utoto, yani ushapita na wakati. Hapo sasa mimi hao yani na bado wasanii wengine wengi na watoa. Mimi natoa wasanii wengine wengi, hao akina D Voice na wameanza, kuna wengine wanakuja. So kwa bahati mbaya tu mimi sinaga muda kukaa kumjibu mtu au kusema kitu. Kwa mtu akisambaza negative ni yeye, lakini mimi sina. So tu kuna muda mambo ya kushirikiana. Kuna mtu nimeona anaongea anasema Diamond unajua ameanza kushirikiana na wasanii wa Tanzania, pengine IQ yake she. Mimi toka 2009 mpaka leo na hiti tu, nyimbo yangu mwisho mapozi na ukumbusha. Mimi natoa hiti tu. Hiyo swala kudondoka, mimi sidondoki mpaka Mungu aseme. Si umeelewa? Yaani siwezi, yani na strategies na plani za hits ambazo hazikatiki leo wala kesho. Mpaka Mwenyezi Mungu akisema Diamond, sasa inatosha. Hapo kweli. Lakini kwa maneno ya watu, mimi nina mawe, yani mimi nina nyimbo afu muziki naujua sana. Ndio.
Lakini pia wewe umewekeza kwenye media na sasa hivi tumeona wasanii wengi wameamkia kwenye mwamko wa media, kwa maana ya inaleta urahisi pia kufanya promotion kwa sababu unakuwa una seti.